Habari nilizonazo, mechi kabla ya TP Mazembe ulibakia na profesa zaidi ya masaa 4 mkiongea. Bisha?
Naweza kusema ni kweli au sio kweli?
Basi. Mliongea nini kwa masaa yote hayo na tukaja kuona performance ya hatari sana katika mchezo ule dhidi ya TP Mazembe, na ulikuwa tayari umeshakaa nje kwa muda mrefu? Alikwambia kitu gani ambacho kilikutrigger kutoka Mwamnyeto wa benchi mpaka kwa Mwamnyeto yule hatari ambaye tumemzoea?
Kwa sababu tulitoka mechi ya Monastiri ugenini tulifungwa, na magoli yote tuliofungwa ni magoli ambayo ni set pieces. Kutokana kwamba tulifungwa magoli, watu wenyewe wakasema kwamba watu walikuwa pale katikati vimo vyao vilikuwa tofauti na wale mastreka ambao tunacheza nao. Kwa hiyo kuja mechi ya TP Mazembe, mastreka walikuwa Monastiri na wale wa TP Mazembe urefu ni vile vile. Kwa hiyo alichoniambia kwamba hii mechi nakupa wewe nafasi, lakini sitakuomba chochote kukufundisha, kazi yako unaijua. Kwa hiyo nilipoingia pale mechi ya TP Mazembe, mimi nilifanya kazi yangu tu ambayo imenipeleka pale uwanjani.
Safi. Na hiyo ndio maana profesa. La pili, unajua ukiwa uwanjani na wewe ni kipa, alafu ukaona kipa anapasha nje, atoki namba 2. Anatoka kipa.
Ndio.
Dirisha dogo, ujue wa Dumbia, na unajua kabisa anakuja kwenye position ambayo wewe unacheza nayo na sifa alizozipata. Wewe ili kudemoralize au kumotivate, ulipokea vipi habari zake na wewe ulijiandaa vipi kwenda kupambania namba yako?
Sisi ni wachezaji na kazi yetu si ni mpira. Kwamba nafasi moja hata ukiwa watu watano usiogope. Wewe pigania nafasi yako tu. Acha Dumbe angekuja hata mtu mwingine, mimi ningepigania nafasi yangu tu mimi kama mimi ili nipate nafasi ya kucheza pale katika kikosi cha namba 1.